Kutoa shuhuda. Huu ni wakati wa kutoa shuhuda. Toa. Toa. Haya, shuhuda yako kwenye maisha yako mpaka umesimama hapa kutoa shuhuda. Karibu, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Janeti,
Unaitwa Janeti.
nimetokea Rumara.
Unatokea Rumara. Nini Mungu amefanya kwenye maisha yako mpaka umesimama kwenye ya Shekinah Ministries?
Namshukuru Mungu alichofanya juu ya watoto wangu.
Ndio, watoto wako walikuwa na changamoto gani?
Watoto wangu walikuwa na changamoto ya kuugua ugua
Ya kuugua ugua.
kila mara kwa wiki, yani hamalizi wiki. Lakini namshukuru Mungu tangu nilipoanza kusali hapa kuugua, yani hawaugulii sana
Umepunguza. Hawaugui.
Na pia walikuwa yani kuongea, walikuwa hawawezi kuongea
Hawawezi kuongea. Kwa muda gani?
kwa miaka 2 sasa
Yaani wana miaka 2 alafu hawawezi kuongea. Maana wanaelekea miaka mingapi sasa?
3.
Mitatu. Walikuwa hawawezi kuongea.
Walikuwa waongee.
Nini kimetokea?
Baada ya kuja hapa mlituombea, lazima watoto wataongea,
Nikasema
watoto wataongea. Namshukuru Mungu sasa hivi watoto wanaanza kuita mama,
piga makofi kwa Bwana. Watoto wameanza kuita mama, na wewe watoto wako waanze kuita baba,
Amen.
waanze kukuita.
Amen.
Hii madhabahu ina majibu yako, waeleze na wengine.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Kuita mama.
wanaita mama na mimi.
Umejisikiaje ulipoanza kuongea hivyo? Umejisikiaje? Manake ulikuwa umekata tamaa kwamba hutaongea.
Nilikuwa nimeshakata tamaa, nilikuwa labda nitafute njia nyingine.
Jamani, unataka kuenda kwa kina Karumanzila, maana njia nyingine ni ya kina Karumanzila. Okay, kwa sababu umeanza kuongea unajisikiaje kwenye moyo wako?
Najisikia vizuri, nafurahi sana, nashukuru Mungu yani.
Unafurahi? Eh? Utamwacha huyu Mungu?
Hapana, siwezi kumwacha.
Na kingine nini ambacho Mungu amefanya?
Na pia pale tunapoishi palikuwa na vitu vibaya, yani mauzauza.
Eh? Mauzauza.
Tulikuwa hatuwezi yani kukaa kwa amani, usiku hatulali vizuri yani ukilala unaweza kuona vitu vya ajabu.
Eh?
Mara watoto wanaweza akaamka tu yani mtoto akatoka kitandani akaenda dirishani peke yake saa 8,
Usiku saa ngapi anatoka mtoto anaenda dirishani,
shafika dirishani anaanza kuangalia vitu vya nje.
wanaanza kuangalia nje tu, hata kulikuwa na vitu pale nje.
Wanakuwa yani wanaangalia, ukimtoa mtoto anaanza kulia, anang'ang'ania angalie tu hapo.
Ndio
Toka ulipokuja tuje tukakuta pale, ukaja nyumbani
nilipofika nyumbani,
tukafanya maombi. Baada ya maombi hayo mauzauza tumeacha kuyaona mpaka sasa hivi.
Yameisha kabisa, wanalala vizuri. Simpe Yesu makofi mengi. Hebu waleteni hao watoto waone huko, waleteni hao watoto. Simpe Yesu makofi, alete baba wa watoto. Mpe Yesu makofi mengi. Utaachaje mama aje mbele afu usije mbele? Fire! Watoto hao ni mapacha jamani, wanaletwa sasa hapa. Simpe Yesu makofi mengi wanapoleta hao watoto. Walikuwa hawezi kuongea, sasa wanaongea. Mungu wa Shekinah sio Mungu wa kawaida. Mungu wa madhabahu ya Shekinah anatisha sana.
Amen.
Na wewe wakuponya, kufungua, kutoa kwenye ghadhabu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo hawa watoto unaowaona hawa ndio walikuwa hawawezi kuongea na walikuwa hawana afya zaidi, nyi wenyewe mashahidi. Lakini sasa hivi angalia wanavyokuwa na mashavu, wamenenepa kama wafanyakazi wa benki.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi. Kwa sasa wanaita mama na baba. Sema amina.
Amen.
Kwa kweli Mungu ametenda. Hebu tumsikize na baba angalau kwa maneno mawili tu. Anasemaje na yeye?
Kwa damu ya Yesu.
Ushindi, ushindi.
Yeye kwa damu ya Yesu.
Ushindi, ushindi. Namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu nimekuja kuhudumu kwenye madhabahu hii. Kwa kweli Mungu ameonekana kwa watoto wangu, kwa familia yangu.
Amen.
Namshukuru sana, sitamwacha.
Utomwacha. Mpe Yesu makofi mengi.
Amen.
Wewe mama, unawaambia nini ambao wamefika leo wageni wanakushangaa kwenye lada?
Naambia kwamba wasije kuacha madhabahu.
Na waangushaji wakikufuata na watakuporomosha. Maana kuna waangushaji huko mitaani wanapita na uhubiri kila kona.
Naambia kwamba
Na anatenda pia. Jamani, wanapendeza mke na mume. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Ikiwa leo umetoa huu ushuhuda, basi hao watoto wasiteseke tena, waendelee kupendeza, waendelee kukua katika afya, wawe na akili nyingi katika masomo yao, wasiwe mikia, wakawe vichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unaweza ukarudi kwenda kumshangilia Mungu, mshangilia Mungu.